Bahari ya Shamu iligawanyika, my friend. Bahari iligawanyika hivi, wakatembea ni kama ni dry land. Walitembea katika, wewe usienda hapa bahari uone bahari ni nini. Usienda hapa bahari uone kama unaweza fika hata 10 meters bila. Tulienda kubatiza mtu hapa last week. Hata tungeenda mbali. Tunafika hapo tunasema, "Hey, pastor usiende hapo, usipite hapo. Pastor usipite hapo sababu mawimbi." Na hata hatujaenda mbali, tuko hapa pali wakiimba bado wananisikia. Walivuka bahari na miguu hivi hivi na mali yao yote. Kufika asubuhi, Farao akaona, oh, wamevuka, wacha hata mimi nifanye nini? Siacha hata mimi nipite. Alikufa yeye na jeshi lake lote hapo hapo kwa bahari, iliwameza wote wote wote. Biblia inasema wote walimezwa pale, yeye na chariot yake yote, hiyo jeshi yake yote. Hivyo ndio Mungu hupigania watu wake. Kwa hivyo hawa ni watu ambao wameona miujiza ambao wengi tu wetu hapa hatutaiona maisha yetu. Alafu wamepewa hadi chakula katika jangwa, alafu wanafika mahali wanasema nini? Ati afadhali tufanye nini? Afadhali tufanye nini? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kitunguu saumu, kwa sababu ya kitunguu saumu, kwa sababu ya samaki. Hao ni watu wako kwenye akili timamu kweli? Unashangaa, unashangaa. Usishangae, hiyo ndio dhambi. Kila mara tuko hapa tunahubiri kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi. Ndio hiyo sasa. Ona kwa nini Yesu alikufa kwa ajili yako. Hiyo ugonjwa, hiyo upele iko ndani yako. Usidhani wewe uko afadhali kuliko hawa Wanaisraeli. Usidhani wewe ni mwadilifu kuliko hawa Wanaisraeli. Huo ugonjwa waliokuwa nao uko ndani yako wewe. Hawa waliona mambo makuu, mambo makuu, na bado wakamdharau Mungu. Wameona mambo ambayo yanastaajabisha, lakini bado wakamdharau Mungu, bado walimdharau. Wameona mambo ambayo yani hata wali, hebu imagine kuona ami mzima imemezwa hapo tu na mmevuka. 2 weeks later, turudishe huko pale umetutoa, kwa sababu hakuna kitunguu saumu hapa kwa jangwa. Kwani kitunguu saumu kwa tamu aje? Mimi hupenda kitunguu saumu sana, siwezi danganya. Watu wakiulizana hapa dhambi ni nini, siku baada ya siku. Kuna watu tulijadiliana pale Bible study siku moja, tukiulizana dhambi ni nini. Utaona watu wengi sana wako na ile influence kutoka kwa society katika kuelewa dhambi ni nini. Watu wanaelewa dhambi kama vitendo, kama vitendo. Mtu ako hapo anasema kitu kama, oh, leo niliiba, kwa hivyo nilitenda dhambi. Oh, leo nilizini, kwa hivyo nilitenda dhambi. Nikamtusi kaka yangu, kwa hivyo nilitenda dhambi. Nataka sasa mwelewe kutoka kwa Biblia kwamba ukisoma hata zile sheria 10, dhambi si vitendo, dhambi si vitendo. Hivyo vitendo vinaonyesha kwamba kuna dhambi ndani yako. Dhambi ni hii kitu iko ndani yao na Israeli hadi inawafanya ni kama ukisoma stori yao unafikiri wamefanya nini? Wamechizi. Kuna kitu ndani yako ambayo ukiikagua hata wewe mwenyewe utaona ni kama umechizi, macho yako yakifunguka.
Utajionea wewe mwenyewe ni kama umechizi. Unawezaje ongea hivyo kwa Mungu? Wameona kwanza kipawa cha Mungu, Mungu mkubwa. Wewe unaweza ona Mungu mwenye amefanya kitu kama hiyo alafu mdharau? Walifanya hivyo na si mara moja, hata wakiwa pale Sinai. Sinai pale Wanaisraeli wamesikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu akiwapea zile amri 10. Wameisikia wakajawa na hofu. Hebu imagine kusikia sauti ya Mungu ikikupea sheria zake takatifu ambazo zinaonyesha haki yake. Walitetemeka hadi wakaseme, Musa, aki nakuomba panda huko juu ya mlima umfanye nini? Muongee na yeye wewe peke yako, kwa sababu sisi tunakufa hapa kusikia hiyo sauti tu. Usiue na sauti ya Mungu, usiibe, usizini, usitamani mke wa mwenziwe, Sabato weka, heshimu baba na mama yako. Wakasema haki Musa, enda muongee, alafu akikwambia ufanye nini, ukuje utuambie. Huyo Musa akipanda huko juu, hata wajangojea, walianza kuabudu ndama hapo chini. Walianza kuabudu ndama hapo chini wakisema huyu ndio Mungu ametutoa Misri. Hiyo ni nini? Hiyo ni kuchizi. Hiyo ndio dhambi. Hiyo ndio dhambi. Kuna kuchizi fulani iko ndani ya roho ya binadamu. Wakasema huyu Musa amekaa hapo juu ya mlima sana, woi woi. Sasa Aaron, hebu tujenge Mungu, tujenge Mungu tuabudu. Kuna kitu ambacho kiko ndani ya binadamu ambacho ni adui dhidi ya Mungu, ni adui dhidi yake, haimpendi, inamdharau. Hata ione ukubwa wake kivipi, bado inafanya nini? Inamdharau. Ione kipawa chake kikuu, inafanya nini? Inamdharau. Inasikia sheria yake, inafanya nini? Bado inamdharau. Inaongozwa na tamaa zake. Ukiona vile ambavyo Paulo anaongea kuhusu dhambi katika kitabu cha Warumi, unaona anaieleza ni kama ni ugonjwa, ni kama ni ugonjwa uko ndani ya binadamu. Kuna ugonjwa ndani yako ambao umekufanya uwe adui, adui dhidi ya Mungu, hadi kila kitu kuhusu yeye unakidharau, unakitusi, unataka kuongozwa na tamaa zako za kimwili. Hawa Wanaisraeli wanatudhihirishia mambo haya. Usifikirie wewe ungekuwa hapo Israel ungekuwa tofauti. Usifikirie wewe ni mwadilifu kuliko hawa Wanaisraeli. Ukisoma kitabu cha Warumi wa kwanza, ndio maana tulisema wenye Biblia wabaki nazo, wenye wanaweza fuata. Warumi wa kwanza, Romans chapter 1 verse 19 to 22 inasema hivi: kwa maana yote yanayoweza kujulikana kumhusu Mungu ni dhahiri kwao, kwa sababu Mungu mwenyewe ameyadhihirishia kwao. Sasa anaongea kuhusu Wayunani, the Gentiles, kina sisi, watu wa mataifa. Anasema ghadhabu ya Mungu iko juu yao kwa sababu ya uasi wao, wanazima ukweli. Kwa sababu gani? Yale ambayo yanafaa kujulikana kwa Mungu yako wazi kwao. Kwa maana tangu kuumbwa kwa ulimwengu Asili ya Mungu asiyeonekana kwa macho, yaani uweza wake wa milele na asili yake ya uungu, imeonekana waziwazi, ikitambuliwa kutokana na yale aliyoyafanya, ili wanadamu wasiwe na udhuru. Kwa maana ingawa walimjua Mungu, hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru, bali fikra zao zimekuwa batili na mioyo yao ikatiwa giza. Ingawa walijidai kuwa wenye hekima, wakawa wajinga na kubadili utukufu wa Mungu aishie milele kwa sanamu zilizofanywa zifanane na mwanadamu ambaye hufa, na mfano wa ndege, wanyama na viumbe vitambavyo. Wacha nikupee ujumbe ambao Paulo anasema katika hilo fungu. Anasema hawa Wayunani wako na udhuru wakisimama mbele ya Mungu. Udhuru ni excuse. Hata wanaweza simama mbele ya Mungu waseme sisi hatuwezi hukumiwa kwa sababu hatumjui Mungu. Paulo anasema la hasha, hata Wayunani hawana excuse. Yaani kina sisi ambao hatukuhubiriwa, amina, ambao hatukuwa na sheria. Anasema kwa sababu gani? Kwa sababu mambo yote kuhusu huyu Mungu, uweza wake. Acha nikusomea mambo anasema hapa, yale mambo yote important kuhusu huyu Mungu, yaani uweza wake wa milele na asili yake ya uungu imeonekana wazi katika yale mambo aliyoyaumba. Anasema katika hii dunia, hii dunia inahubiri Mungu. Anasema viumbe vyote vinahubiri Mungu. Anasema hiyo bahari inahubiri Mungu. Anasema hii jua inahubiri Mungu, inahubiri kuhusu uweza wa Mungu, inahubiri kuhusu kipawa chake cha uungu. Kwa hivyo anasema kila mtu anafaa kumjua. Hii udongo inahubiri Mungu, huu mti unahubiri Mungu. Anasema hata hawa Wayunani hawana excuse. Wanasema badala ya wao kumtukuza Mungu na kumshukuru, wakazima sheria yake. Hawataki kumjua, hawataki kujua njia zake, hawamtafuti. Wanataka kujionyesha kwamba wao ndio miungu, wao ndio wenye hekima, wao ndio wanajua. Nakwambia kuna watu wengi sana ambao wanakaa katika jamii, wanakaa ni watu wa kuheshimika kabisa, wanakaa ni watu wenye hadhi kubwa, lakini mbele ya Mungu hao ndio wanamdharau kabisa. Wanasema hakuna Mungu, wanasema hii dunia ilitoka sijui wapi, ati binadamu alitoka kwa monkey fulani. Na ni mtu wa kuheshimika, ni mtu pengine hata akona donations, anafanya kazi ya charity, lakini katika maisha yake hamzingatii Mungu, hamshukuru Mungu. Akiamka uhai asemi Gai, hii pumzi imetoka wapi? Hii chakula ambacho ninakula kimetoka wapi? Hii mayai ambayo ninapenda kukula asubuhi imetoka wapi? Hii ngano ambayo ninapenda sana katika keki na katika mandazi, hii chai ambayo ninapenda kunywa imetoka wapi? Wanyama wenyewe wanajua kwamba Mungu yupo. Ukisoma kitabu cha Job inasema kwamba hao wanyama wenyewe wanajua Mungu yupo. Sasa wewe binadamu mwenye akili yako ndio nataka kusema mimi sijui, I have no sure evidence, I cannot be sure. Roho yako yenyewe inakushuhudia kwamba Mungu yupo, roho yako inakushuhudia, lakini inasemekana katika hiko kitabu cha Warumi watu wanafanya nini? Wanazima hizo hisia, hawataki kuzisikia.
Hawataki kugundua kwamba ziko, hawataki kugundua kwamba mioyo yao yenyewe yanawashuhudia, mimi ni kiumbe wa Mungu mimi. Hiyo ndio dhambi, my friend. Vile vile ambavyo Wanaisraeli hawataki kugundua yale yote ambayo Mungu amewafanyia, amewaokoa, amewafanyia nini, ameonyesha anawapenda, ameonyesha, lakini hiyo hawataki, wanataka kitunguu saumu. Mimi nipe samaki na kitunguu saumu zangu. Wanataka nyama, sitaki mana. Je, umeona hiyo hali katika roho yako? Je, unamshukuru Mungu katika maisha yako? Je, unamtukuza kama muumba wako? Je, unamtukuza kama yule ambaye amekuweka hai hadi leo? Wewe unataka nyama pia, unaongozwa na tamaa zako ambavyo imeelezwa. Hawa watu walikuwa na tamaa kubwa sana, tamaa iliwapanda sana, wakasema haki natamani nyama sana, gai pro, sitaki maana. Jione, unataka kujua njia za Mungu, unataka kujua jinsi ya kumpendeza, jinsi ya kumtukuza. Unakula, unatafuta kitunguu saumu wewe, unamdharau Mungu. Unaweza kuwa una magari 11, unaweza kuwa ukifanya kazi pale kwa society, unaweza kuwa MP very respectable, lakini mbele ya Mungu umemdharau. Mbele ya Mungu umemkejeli, mbele ya Mungu umejiinua kiwango ambacho ni kiwango cha Bwana. Hautaki kumpa Mungu hadhi yake kama Bwana, hautaki kumpa hadhi yake kama muumba, kama Mwokozi, kama Baba, kama mfalme. Unataka kuwa mfalme juu ya maisha yako, unataka kuongozwa na sheria zako. Hiyo ndio dhambi na ni ugonjwa ndani ya roho ya kila mtu. Je, umeona huo ugonjwa ndani yako? Wengine hata hawana udhuru zaidi ya wengine, wengine hatia yao iko juu zaidi. Wamezaliwa katika familia, mama yake alikuwa anamsomea Biblia akiwa mdogo, baba yake amempeleka kanisani ili apate kumjua Bwana. Ameishi akikua akisikiza Injili ambayo watu wengi duniani hawapati nafasi ya kuisikia, Injili ya Yesu Kristo, Injili ya Mwokozi wa kweli. Wengi hawapati kuisikia. Wengi wanazaliwa katika dini za uongo, na lazima tuende tuwatafute. Hawajapata kusikia ukweli wa Mungu wa kweli, Mungu Mwokozi mwenye mkono mrefu. Wewe umezaliwa ukifunzwa haya mambo, wewe umefunzwa ukiyasikia, wewe umelelewa hapo, lakini bado unasema nini? Po, tupe kitunguu saumu. Sitaki njia za huo Mungu, sitaki utakatifu wake, sitaki ukuu wake, ninataka uzinzi wangu, ninataka tamaa yangu, ninataka umashuhuri mbele ya binadamu, ninataka kuwa na wanawake milioni 7, ninataka kuwa na magari fleet mzima. Hiyo ndio mi nataka, hiyo ndio itanifurahisha mimi. Mungu, unaniambia nini kuhusu Mungu? Unataka ni waste time yangu? Watu wanaenda kusikia kuhusu Mungu ni wajinga bana. Unaniambia nini kuhusu Mungu wewe? Hakuna Mungu.
Amepewa sheria ya Mungu, amefunzwa sheria ya Mungu hata katika the letters, lakini bado haitaki. Ameambiwa muheshimu baba na mama yako, anasema baba yangu ni mlevi, siwezi heshimu mlevi mimi. Anaambiwa usiibe, anasema lakini bana, biashara yangu itaishi aje nisipoiba kidogo kidogo? Anaambiwa nimekupea siku moja ya wiki ambayo ni Sabato, ambayo unafaa kutii hiyo siku. Hiyo siku unaiweka kando, hiyo ni siku ya kuabudu, hiyo ni siku ya kumtukuza Bwana. Unasema na biashara yangu je? Siwezi kuja kanisani kila Sunday aje? Aje sasa? Ai, hiyo ni dhambi inaongea. Dhambi ni ile kitu ambayo iko roho yako inaongea na wewe, inakuambia si lazima tufanye hii kitu bana, kwani kila Sunday si Mungu ataelewa? What do you mean kila Sabato, kila Sabato? Kwani hauna biashara, hauna kazi ya kufanya? Hakuna shamba unajenga huko? Enda utembelee shamba bana, leo ni Sunday, hakuna mtu anakufuata. Unaambia usitamani mke wa wengine, usitamani mali ya mwingine. Aki, lakini si ni mrembo sana, lakini si ni mrembo aki. Na si ni yeye alikuja kwangu, si mimi, ni yeye ndo alijileta. Sasa unataka nifanye aje? Hiyo ni dhambi. Unasikia hekima ya Mungu unasema hapana, kitunguu saumu, kitunguu saumu. Nataka kitunguu saumu mimi, nataka nyama, nataka samaki, nirudishe Misri pale umenitoa. Neno la Mungu linakera dhambi. Ushaisikia neno la Mungu ikakukera? Kwa nini nakukera? Kwa nini neno la Mungu linakukera? Neno la Mungu mtakatifu, Mungu ambaye ni hai, Mungu ambaye ni kiini cha maisha yote, ni dhambi. Hiyo ni diagnosis, my friend. Kila mara unaposikia neno la Mungu linakukera, hiyo ni dhambi. Inakuhakikishia yale ambayo Biblia inasema kwamba wewe ni mwenye dhambi, una ugonjwa ndani yako na unakumaliza, unakukula kutoka ndani, unakufanya distance kati ya wewe na Mungu kila siku unaendelea mbali na mbali zaidi zaidi. Unamdharau Mungu, unachukia njia zake. Na tunaeleza kwamba hata hii neema ya Mungu kwa roho ya dhambi, roho ambayo haijatakaswa na Roho Mtakatifu, roho ambayo haijazaliwa upya, kwa roho ambayo haijazaliwa upya, kwa roho isiyo ambayo haijazaliwa upya, hata hiyo neema unaisikia ni kama ni ujinga. Neema inakuwa ni ujinga, neema ya Mungu inakuwa ni upumbavu. Kifo cha Yesu msalabani kinakuwa ni kitu kisicho na maana. Kwa nini kifo cha Yesu tunakihubiri hapa? Kifo cha mwana wa Mungu, na watu hawashtuki.
Watu hawashtuki kwamba aliyeumba hizi dunia, aliyeumba hii jua, aliyeumba zile nyota unaonanga usiku, hizo nyota ukiziona ukiwa mtoto, najua kila mtu ukiwa mtoto, ukiangalia hapo mbinguni na uone hizo nyota zilizojaa hapo, roho yako inakwambia hiyo ni kazi ya Mungu. Hata uhitaji baba yako kukwambia. Ukiwa mtoto ukiangalia mbinguni pale imejaa nyota. Tulia, tulia, tulia kakaangu, usipige kelele na nyota wenyewe wanakushuhudia. Na hujashtuka kwamba aliyeumba hizo nyota, aliyeumba hii bahari, aliyekuumba wewe, alichukua mwili kama wewe na akadungwa, akatwikwa msalabani. Tafadhali kaka, mbona tuendelee? Tumepewa wakati na Mungu ili tusikie haya maneno, na amekuleta hapa leo ili upate kusikia haya maneno, na hujashtuka kwamba aliyekuumba ameshuka akachukua mwili kama wako ili akuje akuonyeshe kwamba mimi ndio Mungu, wewe ndio kiumbe. Alikuja kufanya hivyo? Ati angalia mazee venye mimi ninaweza ponya watu mimi. Alikuja kufanya hivyo? Kujigamba? Alikuwa anatembea hivi kwa street akisema cha cha, hivyo ndio alikuwa anafanya. Alikuja katika unyenyekevu hadi binadamu wanapanga kumuua yule aliyewaumba. Binadamu wanataka kumuua muumbaji wao mwenye anawapea pumzi katika mianzi ya pua zao, anataka kumuua sasa, na wakamuua. Alikubali kuuawa. Mbona ushtuki? Mbona mambo hayo hayakustaajabishi? Ni kwa sababu gani? Ni dhambi, ni kitunguu saumu. Mbona hujastaajabu kwamba ambao malaika wenyewe wanastaajabu? Malaika wenyewe wameona kitoto na wakasema, asifiwe Yesu, asifiwe kitoto, asifiwe kitoto kule kwenye Bethlehemu. Wale ambao wanaona utukufu wa Mungu wanasifu hicho kitoto, wanaabudu hicho kitoto, wako tayari hicho kitoto kiwape amri. Wewe ustaajabu kwa nini? Sababu una hekima nyingi, sababu wewe ndio mweza yote, ha? Sababu wewe ndio ule msee, sababu Biblia ni ujinga, si ndio? Ni kwa sababu ya dhambi. Ni dhambi inakufanya roho yako iwe hivyo. Ndio unasikia maneno haya hata hayakugusi, unacheka tu, moyo wako uvunjiki kwamba mwana wa Mungu ilimpasa afe kwa ajili yako. Mtu amedungwa misumari hapa, wewe hauna shida. Mtu ametandikwa hapa viboko, ameraruliwa mgongo kwa sababu yako, wewe hata ushtuki. Ni dhambi hiyo. Wewe unangojea unasema kanisa itaisha saa ngapi? Neno la Mungu linawakera, neema ya Mungu wanaiona kama upumbavu, wanadharau mipango ya Mungu. Si umesikia venye wamedharau mipango ya Mungu? Mungu amewapangia wakule mana, mana ndio wamepewa. Wanasema sisi tunataka mipango yetu. Tamaa zao zimewaongoza, wanaona ni kama Mungu hawatakii mema. Mungu ametutoa pale Misri ndio akuje hapa atupee chakula mbaya hivi. Kama anatupenda si atupee nyama? Mnaona ni kama Mungu hawajali, unaona ni kama Mungu hakujui.
Ni kama Mungu haelewi hali yako. Alikujenga, alikuumba, alafu akaenda pale juu kujienjoy. Akisikia kukuangalia na kuangalia kama na microscope hivi, oh, jemo anaendelea aje? Ana zoom. Unaona ni kama Mungu hayuko hapo na wewe, ni kama hajui vitu ambazo zinakutatiza moyoni, ni kama hajui shida zako za kiroho, ni kama hajui baba yako alikupiga, eh? Ni kama hajui kuna msee alikupiga ngeta ama kuna msee alibaka sista yako. Haujui, unafikiri Mungu hajui hiyo mambo? Nasema mimi la hasha, lazima niipe ndio niishi. Huu Mungu hajui venye nimesurvive, imebidi kufanya ni survive. Kitunguu saumu, my friend, wewe na Wanaisraeli WhatsApp group ni moja. Na haya yote yanatoka kwa roho ya binadamu. Mathayo 15:19. Matthew chapter 15 verse 19 and James chapter 1 verse 13 to 15. Mathayo 15 verse 19, James chapter 1 verse 13 to 15. Mathayo 15:19, 18 to 19. Lakini kitokacho kinywani hutoka moyoni, na hiki ndicho kimtiacho mtu unajisi. Kwa maana ndani ya moyo hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, usherati, wizi, ushahidi wa uongo na masingizio. Haya ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula bila kunawa mkono hakumtii mtu unajisi. Hapa Yesu alikuwa anajadiliana na Wafarisayo. Wafarisayo wako hapo wanasema, la hasha, wewe msee, unawezaje kula bila kuosha mkono? Yesu anawaambia, unadhani sasa mkiosha mkono sasa mmekuwa safi? Kuna wengine wanakuambia, ai, nyinyi mnaendaga aje chacha mjosha miguu? Hamjaenda chacha, unajua lazima tutawala. Yesu alikuwa anatawadha akienda kuabudu kule kwenye sinagogi, lazima aoshe masikio na mikono na miguu na sijui wapi. Mbona ya nyinyi hamtawadhi? Yesu ndio huyo anasema, mnadhani kuosha mikono na miguu ndio inakuingisha mbinguni, my friend? Na umeingia hapo na roho imejaa uasherati, umeingia hapo na roho imejaa wizi, umeingia hapo na roho imejaa uzinzi, ushahidi wa uongo, kusingizia watu, alafu unasema sasa nimeosha miguu. Anasema hiyo haisafishi mtu. Kinachochafua mtu ni kile kitu kinachotoka kwa roho. Nini hiyo inatoka kwa roho yako? Hiyo ndio inakuchafua, si ati umeosha kikombe. Watu wako hapa wanatawadha, wanatawadha, wanatoka hapa kama wameenda kulala na msichana wa. Lazima utawadhe. Oi. Yakobo, mtu anapojaribiwa asiseme ninajaribiwa na Mungu. Mtu anapojaribiwa asiseme anajaribiwa na Mungu, kwa maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu wala hamjaribu yoyote. Lakini mtu anajaribiwa wakati anapovutwa na kudanganywa na tamaa zake zilizo mbaya. Tamaa ile mbaya ikichukua mimba inazaa dhambi, na dhambi ikikomaa inazaa mauti.
Amen. Nini inaendelea pale? Mtu anapojaribiwa asiseme ni Mungu amefanya hii, amesema hivyo. Anasema mtu anapojaribiwa nini kifanyika? Anapovutiwa na nini? Tamaa zake. Sawa? Na hiyo tamaa inapozaa ndio inazaa dhambi, na hiyo dhambi ikikomaa inaleta mauti. Hiyo ndio dhambi. Ni tamaa zinazokufanya nini? Zinakuvuta. Ni tamaa zinakuvuta, zinakuvutia. Kila mara mtu anapotenda dhambi, kuna ahadi iliyompa, inamvutia, inamwambia njoo nitakupa raha, njoo nitakupa utulivu wa moyo, njoo nitakuhakikishia umepata pesa ya kukuchunga hadi next week. Ni tamaa inafanya nini? Inakuvuta. Na hiyo tamaa inapozaa inazaa dhambi, na hiyo dhambi ikikomaa inazaa mauti. Na tumesema ya kwamba hii dhambi ni kama ugonjwa. Tumeiona hata hapa kwa Wanaisraeli vile ambavyo tumeeleza, si tumeona ni kama ugonjwa, si tumeona njia ambayo yani ni kama imechizisha wale ambao wanatembea. Yesu alisema yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa hiyo dhambi. Hiyo dhambi imemshika mateka, kwa hivyo inawafanya hata ni kama wamechizi. Wewe ni mtumwa wa hiyo dhambi. Na dhambi hata haishtuliwi na sheria. Ili upate kujua kwamba dhambi ni kitu kiovu sana, haishtuliwi hata na sheria. Paulo katika Warumi wa 6 anaeleza jinsi ambavyo hii dhambi ikisikia sheria inapata nguvu. Yaani ile kitu hata ambayo inafaa kuishtua, ile vitu ambayo inafaa kukupea maisha, dhambi ikisikia usiibe, inaanza kukwambia nini? Sasa kitu tunataka tufanye ni nini? Tuibe bana. Usizini, inakwambia sasa, inapata nguvu mpya, inapata nguvu mpya hadi inatumia mambo matakatifu kufanya uovu wake. Na mazao yake ni yepi? Tusonge karibu. Na mazao yake ni yepi? Mazao yake ni yepi? Hao nini iliwafanyikia hawa wana wa Israeli walipokuwa wanakula wale kware? Walipokuwa wanakula wale kware, nyama ikiwa mdomoni, si tumesikia hasira ya Mungu ikafanya nini? Ikapanda, ikawatandika na utani. Kwa hivyo utambue kwa uhakika kwamba dhambi malipo yake haswa ni hasira na ghadhabu ya Mungu. Ni hasira na ghadhabu ya Mungu. Ukiishi ukifuata mwili utakufa, utazaa mauti. Si umesikia dhambi ikikomaa inazaa nini? Mauti. Ni mauti inazaa. Ndugu zangu, nawaambia msinisikie na msikie maneno haya, si maneno yangu. Mungu anakuambia leo, dhambi ikikomaa inazaa mauti. Uzinzi wako utazaa mauti, uongo wako utazaa mauti, ulevi wako utazaa mauti, kutokutii kwako kutazaa mauti, kusingizia kwako kutazaa mauti. Yoyote ambayo imekushika, tambua kwamba itafanya nini? Itazaa mauti, hata kama ni hali ambayo iko katika ndani yako. Kwa hivyo nakuwasihi, tutaokoka vipi? Tunaokoka vipi? Muona ile hofu ambayo ni dhambi.
Dhambi ni kitu cha kuhofisha kabisa. Dhambi ni kitu ambacho kinakuweka chini na kinakutenganisha na Bwana kabisa. Umeona huo ukweli? Umeona huo ukweli? Iko vita na roho yako, inataka kumaliza hiyo roho yako. Amen. Amen. Mungu ashukuriwe aliyemtoa mwana wake wa pekee. Amen. Ashukuriwe aliyemtoa mwana wake wa pekee. Inasemekana alimtoa kama patanisho la dhambi. Wale ambao tumekuwa hapa tukikuja Bible study, mnaelewa patanisho yamaanisha nini? Kwa sababu hiyo dhambi yako ambayo uko nayo, hasira ya Mungu iko juu yake. Tayari huwezi kuja kwa Mungu hivi hivi tu, kwa sababu ukikuja kwake, kitu cha kwanza lazima clear deni yako. Deni yako ni damu, ni uende milele na milele, kifo cha milele na milele. Imezaa mauti, hiyo dhambi yako imezaa mauti. Ukija kwa Mungu lazima akusainie cheki yako ya nini? Ya mauti. Wewe mauti yako hii hapa, wewe mauti yako hii hapa, wewe mauti yako ya milele hii hapa. Kila mtu apewe hapa cheki yake. Kila mtu hapa apewe cheki yake ya mauti ya milele. Hata pasta apewe yake. Ndio Yesu amemtoa kama patanisho la dhambi. Patanisho ni jambo ambalo linaondoa hasira. Kaka yangu hapa ana pesa zangu 100,000. Nimesema nampeleka kotini nimmalize, aende huko akae adalipe deni yangu. Huyu ndugu yake akakuja kwangu akasema, jaji, shika hii 100,000. Ametoa patanisho. Ile deni yake amefanya nini? Ameisafisha. Kwa hivyo mimi niko na haja ya kukasirika na yeye anymore? Nitakasirika na yeye kwa nini sasa? Si deni imelipwa? Si deni imelipwa? Niko na sababu ya kukasirika? Ishalipwa. Mungu amemtoa mwana wake kama patanisho la dhambi, apokewe kwa njia ya imani. Amemtoa mwana wake wa pekee ili yeyote amwaminie asipotee. Ametolewa kama hiyo patanisho. Mauti yako ndio hii hapa. Yesu anakuja anasema, ndio huyu mimi hapa nimekufa kwa ajili ya Rabin, ndio mimi hapa nimekufa kwa ajili ya Joseph. Mpokee kwa kumwamini kwamba kifo chake kimetosheleza deni yako in its fullness. Deni yako imekuwa written off. Mungu anakuja mbele yako anasema, sina kitu juu ya Adam. Adam ni mwana wangu, sina kitu. Kesi yote imefanywa nini? Imesafishika yote, deni imelipwa, sina kesi. Apokelewe kwa imani. Mwamini Yesu leo, mwamini kwamba akipigwa pale ni wewe ulikuwa unapigwa, ni wewe ulikuwa unapigwa. Akizikwa, akikufa pale ni wewe ulikufa na yeye. Kwa hivyo mwili wako wa dhambi uko wapi? Uko pale kaburini. Mwili wako wa dhambi uko pale kaburini na Yesu. Ulizikwa na yeye. Tukikubatiza tunakubatiza katika kifo cha Yesu, na unafufuka kwa imani katika nguvu za Roho Mtakatifu. Anayeamka kutoka pale ni kiumbe kipya. Yote yote, ule mwili wa dhambi uko wapi? Uko kaburini ule. Kwa hivyo wewe kama Mkristo unafaa kujihesabu kama mtu ambaye dhambi yako iko wapi? Kaburini. Mwili wako haufai kuutoa, haufai kuutoa kwa dhambi. Don't offer your body as instruments of sin.
Usiache mwili wako utumike na dhambi, kwa sababu ushakufa kwa dhambi katika mwili wa Yesu. Wewe na Yesu mmeungana katika kifo chako. Kwa hivyo mbona uendelee kutoa mwili wako kama chombo cha nini? Cha dhambi. Mwili wako uhesabu kama ushakufa, hauwezi kuupea kwa dhambi. Umefufuka ili uishi katika njia za Bwana. Umefufuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu kama kiumbe kipya. Dhambi haina nguvu juu yako, ushaishinda kwa sababu umefufuka. Ukifufuka ni kwa sababu umeshinda dhambi, la sivyo ingekuwa bado imekuweka pale chini. Ushaishinda. Kwa hivyo mambo ya mauti ambayo ni dhambi, si mauti imetoka kwa dhambi. Mambo ya mauti hiyo ushashinda. Kama umemwamini Yesu, mambo ya dhambi ushaamka pale, hapo ushatoka hapo, hauko. Amen. Ashukuriwe Mungu kwa hiyo, ashukuriwe Mungu kwa hiyo. Tuliookoka tumepata kuonja haya mapenzi. Roho Mtakatifu mwenyewe amemwaga haya mapenzi katika roho zetu, ameimwaga na roho zetu zimejaa, na Roho Mtakatifu anatuhakikishia. Walio katika Bible study tumesoma, tumeona kwamba waliookoka wana mpako ambao unawashuhudia rohoni mwao kwamba wako ndani ya Yesu. Je, una huo mpako? Anakushuhudia uko ndani ya Bwana, anakushuhudia kwamba umeunganishwa na yeye pale msalabani. Je, una huo mpako unaokushuhudia kwamba dhambi zako zote zimesafishwa? Mwamini Yesu leo. Yule ambaye hajapata kuokoka, tumesema hii ni patanisho lililotolewa na nani? Na Mungu, kupokelewa kwa njia ya imani. Unampokea Yesu kwa kumwamini. Mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo. Usikufe katika dhambi zako, usiendelee kuchizi kama dunia. Wale wote ambao hawajapata kumjua Yesu wanasema, nilikuwa na mtazamo huu mwanamke lakini sikuzini, kwa hivyo sikutenda dhambi. Hatambui kwamba hiyo roho kuna ugonjwa pale. Hiyo ni roho inayotamani kuzini, hata kama hukufanya hilo tendo. Ukiwa pale kazini unapata tamaa ya kuiba, ya kudanganya, hata kama hukutenda hilo tendo, unafaa kugundua kwamba hiyo ni roho iko na ugonjwa. Mbona roho yako inataka maneno kama hayo? Hiyo ni dhambi, hiyo ni dhambi, my friend. Tunaiungama, tunagundua kwamba tushaishinda ndani ya Yesu, tunaiungama na Mungu ni mwaminifu na wa kweli kutusamehe, kwa sababu anatuhakikishia kwamba tuko ndani ya Yesu. Ametosheleza haki yake, amesafisha kila kitu. Mungu mwenyewe amegongomea hatia zetu zote pale msalabani, na ting, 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 yaani hatia yako inawekwa pale. Mwamini Yesu leo, mwamini Yesu leo, usipotee, usidanganywe, usidanganyike, usikufe. Ishi kaka yangu, ishi. Live, live. Why will you die? Why will you die? Live. Mwamini Yesu leo. Amen. Amen.